Hapa mimi nimeshuhudia accident nyingi, hata sio sita, ni zaidi ya sita accident zimefanyika hapa. So chenye ambacho tunaomba ni bump ziekwe. Kuna bump zimewekwa mahali pale panaitwa Milimani Primary. Tunaomba serikali ituwekee bump hapa kuanzia pale chini, waweke bump kama hizo waliweka pale Milimani. At least gari ikianza kugongea hizo bump pale chini ama pale juu inapunguza speed, kwa sababu hapa watu ambao wana cross hapa wakiingia kule ndani ni watu zaidi ya 6,000. Hapa kuna makampuni nyingi sana ambazo ziko hapa ndani. Kwa hivyo tunaomba serikali ituwekee bump hapa. Kuna watu wanaishi hapa juu mahali panaitwa Nyondia, kuna wenye wanaenda kule Gatamayo, wakitoka shughuli zao town wanakrosia hapa. Hata wamaskari wa prison ambao wanaishi town wanakrosia hapa, na ni watu wengi sana wamegongewa hapa, mimi nikiwaona.
Wenye magari wakikuja hapa hawatambui hii zebra crossing, wao wanapita tu na speed. Sasa tunashindwa maana ya hii zebra crossing ni nini? Kwa hivyo shida za hapa nyingi zimefanyika, lakini tumejaribu kulia, lakini hatujawahi saidiwa na serikali. Kwa hivyo tungeomba tu kama sisi wafanyakazi wa hapa ndani tuweze kuangaliwa hiyo kitu waichukulie serious, kwa maana vile tumesikia watu wanafanya hapa kazi ni wengi sana na wengi wamekufia hapa. Lakini sasa bila wenzako wamesema wanakuja mtu akikongwa anachukuliwa anaenda, lakini hakuna hatua yenye wanachukua ambayo inaweza tusaidia.
Yeye ako na familia, alikuwa ameamkia kutafutia familia yake vile inafaa, lakini mwenzake kwa sababu ako na raha zake na upombe zake, ndio maana amekuja, ndio tuko na makasiriko kwa sababu yeye alikuwa starehe zake. Ndio maana tumefunga barabara, lakini tutaifungua kwa sababu hatuko hapa kwa sababu ya ubaya, lakini tunataka haki ya serikali ifanyike. Kama bambu itawekwa hapa, hizi vifo zote zimekuwa zikifanyika, hatutakubali.